Sisi nia yetu ni kituo cha afya, lakini tuombe basi hata kibali cha zahanati ili watu waanze kupata hata panado, watu waanze kuchoma sindano pale. Jamani, jambo baya zuri hilo. Kwa hiyo tarehe 8, tarehe 8, sema tarehe 8, sema tena tarehe 8, sema mwezi wa 4 2023 tutakuwa hapa Furahisha kutwa nzima, tunakwenda kufanya Badri vita pale. Tumeandaa utaratibu, kutakuwa na Qur'ani itasomwa, wasomaji kadhaa tumewaandaa, kutakuwa na mawaidha ya mashekhe mbalimbali, kutakuwa na nyuradi, kutakuwa kuna dua. Tutashinda kutwa, kila baada ya swala patakuwa na mawaidha hiyo siku. Usiku tutaswali tarawih hapo hapo, tutamswalia Mtume hapo, tutakesha na mawaidha na dua, kila mwenye shida yake aombe. Ni siku ya Badri Kubra, na michango yetu yote itakuwa inakusanywa hapo. Na tumesema ili kuondoa uzito, kila Muislamu anaruhusiwa kuja na futari. Tukiamua ama kujiwekea uzito wa kuandaa futari itatushinda. Au nasema uongo? Sisi wote tunafuturu. Pitia vitumbua vyako vya 2000, njoo navyo kwenye mfuko na chupa yako ya chai. Muda wa futari umefika, tunagawana watu watatu wanne. Tumekuja kwa ajili ya vita leo, hatukuja kwenye raha. Mzee Gariba, inawezekana? Inawezekana. Siku hiyo semeni inshallah. Kwanza kuna watu hajawahi kumfuturisha mtu. Siku hiyo ni fursa. Umenunua karanga unakaa nazo standby. Adhana imetoka na mwaishe Sheikh Abdul Wazir, Sheikh kula karanga zangu. Mtume anasema nini? Man aftara saima, yeyote mwenye kumfuturisha mfungaji anapata malipo kama anayopata nani? Mfungaji. Pia tuambie watu waje, kuna watu huwa wanapika. Sisi pale Jikusuta nakumbuka tulikuwa tunafanya maulidi siku zingine.